Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika hapa mchana wa leo kama watu wenye tumaini kwamba huyu mpendwa wetu, kwa wengine ni mama, kwa wengine ni mke, ndugu, jamaa, rafiki, tumeishi naye, tumekula naye, tumekunywa naye. Lakini basi leo Mungu ameamua kumuita kwake mbinguni, na sisi tumekuja hapa kumsindikiza kama watu wenye tumaini, watu ambao tunaamini kwamba sisi wote tupo safarini hapa, wenyeji wetu ni mbinguni, makao yetu ya kudumu yako mbinguni. Na ndio maneno Kristo aliyotuambia hivi punde katika somo la Injili ya Yohane kwamba amekuja kuyafanya mapenzi yake Mungu Mwenyezi, na mapenzi yake ni kuwatoa wale wote ambao Baba amempa, na hawa watakaomwamini apate kuwafufua. Sisi wote ni mashuhuda wa imani yetu ya Kikristo kwamba Kristo aliteswa, akafa, akazikwa, lakini aliyashinda mauti kwa kufufuka kwake. Na Kristo akatuambia, msifadhaike wala msiwe na wasiwasi, naenda kwa Baba, naenda kuwaandalieni makao. Makao hayo sasa ndo hayo mpendwa wetu Justina anaenda kuyafaidi. Makao hayo sasa ndio na sisi wengine hapa wote tukipambana nasi tutapata tiketi ya kwenda kuyafaidi hayo makao. Jamani, kuna asiyependa kwenda mbinguni? Kuna asiyependa kwenda mbinguni? Wote tunapenda kwenda mbinguni, tukakae na Mungu Baba, tukafurahi na wapendwa wetu waliotangulia na huyu mpendwa wetu. Tumaini lipo. Tunasema Kristo ni tumaini letu, na Kristo ametuambia katika maandiko matakatifu tumwamini, tusiwe na shaka. Yeyote atakayemwamini Kristo yu na uzima wa milele, na huyo atamfufua siku ya mwisho. Lakini kinacholeta shida ni kitu kimoja, njia hiyo sasa ya kwenda mbinguni ndio hatuitaki. Uongo kweli? Njia ya kwenda mbinguni hatufanyeje? Sasa tutaendaje mbinguni? Tuendeje sasa? Tuende na miili ya uharibifu? Miili ya uharibifu lazima izikwe ardhini, lakini roho zetu zitawishwa. Ndio maana tunaishia kusema kifo ni mtihani mgumu ambao bado haujapata majibu. Mtihani mgumu. Kifo ni fumbo. Yaani tungekuwa na majibu ya huu mtihani wa kifo, kila mtu angepata 100, kila mtu angeenda mbinguni. Lakini Mungu ametuficha majibu ya mtihani huo. Ndio maana hakuna anayejua siku wala saa wala dakika wala sekunde. Na Mungu alivyo ajabu sasa, anaweza kuchukua muda wote. Ukiwa na wiki mbili umezaliwa na wiki mbili, ukiwa na wiki nne, ukiwa na mwezi, ukiwa na mwaka, ukiwa na miaka 60, ukiwa na miaka 40, Mungu ni fumbo, ibaki kuwa ni fumbo. Na hili kuacha katika hali ya fumbo ni hili kwamba sisi tumtumainie Mungu, tusitumainie kitu kingine chochote. Tubaki kwamba na Mungu ndio anaweza kutatua hili fumbo, ndio anaweza kutupa majibu ya mtihani huu ulio mgumu kabisa. Wewe fikiria ungekuwa na mtu yuko mahala fulani, hata angekuwa Songea au angekuwa hata ana majibu ya siku utakufa lini, mngeacha kwenda? Mngeuza hata nyumba, mngeenda kufanyaje? Kupata kusikilizia majibu yako na kufa lini, ili nijiandae vizuri. Uongo kweli? Lakini hamna mwenye majibu hayo, ni Mungu peke yake mwenye majibu hayo. Na hii inatufanya sisi tumtumainie Mwenyezi Mungu, tumwamini Mwenyezi Mungu, tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, ndiye mwenye majibu. Wakati ulipozaliwa kwa mdogo, leba kweli, ulianza kulia, si ndio? Wote tumelia, ndio maana tunaongea. Usingelia ungekuwa bubu, si ndio? Kina mama, mtoto akizaliwa hajalia mnajisikiaje?
Si mnaanza kuhangaika, mpige si nini, mfinye, si na nini na nini alie, si ndio? Akilia, kwa nini mtoto analia anapozaliwa? Kwa sababu ametoka kwa Mungu, anakuja kwenye dunia ya mahangaiko yenye mateso, joto, njaa, kiu. Anaanza anataka kurudi alikotoka. Wakati yeye mtoto analia, ninyi mnafanyaje? Mnafurahi, tumepata mtoto. Mtoto gani? Wa kiume wa kike? Unasikia? Tumepata mjomba wake dume babu. Wongo kweli? Sasa mtoto huyo anayelia anapokuja kwenye dunia yenye mahangaiko, siku anaondoka mtoto huyu, yeye anafurahi kwenda kuunganika na nani? Ninyi mnalia. Sasa mbona mlikuwa mnafurahi alipozaliwa? Sasa anazaliwa mara ya pili kwenda kuunganika na baba yake aliyemleta duniani. Yeye sasa anafurahi kwenda kuunganika na baba yake, sisi tunafanyaje? Tunabaki tunalia. Kwa sababu gani? Sasa tubaki tuendelee hapa juu kula bata, tule bata kidogo kwanza. Hata kama maisha magumu tubaki tule. Uongo kweli? Tuendelee kula bata kidogo kwanza, Kifo baadaye, si ndio? Ni kwa sababu gani? Hatujajiandaa. Hatupo tayari. Na hata Mungu anapotupa ishara kwamba tuwe tayari, hatutaki. Mlipozaliwa mlikuwa mnakula ugali? Mlikuwa mnakula maharage? Ulipozaliwa ulikuwa na miezi 6, kabla miezi 6 ulikuwa unakula chochote? Maziwa ya mama tu, si ndio? Maziwa ya mama tu, hakuna kingine chochote. Lakini baada ya hapo, baada ya miaka miwili mitatu, ugali, maharage, makande, kitimoto, nini, twende kanyaga vyote. Uongo kweli? Sasa Mungu anakupa ishara mapema. Unafika umri unaanza kuambiwa usile chumvi. Wewe Mungu anakupunguzia. Usile. Unakaa kidogo unaambiwa usile mafuta. Wewe bado hujapata ishara, hujapata signal hiyo. Kwamba punguza mambo ya duniani, anza kuhangaika mambo ya nini? Sasa watu wengine wabishi, kuna miti shamba pale Sumbawanga utakunda na kula ile dawa ile unakula mafuta kama kawaida. Hakuna. Mungu anakupa ishara na kubipu. Usinywe chai yenye sukari. Unafikiri mazuri hayo? Ili utafute sukari ya mbinguni. Ona unang'ania tu unataka kula sukari, unataka kula mafuta, unataka kula chumvi. Umeshaambia yote unaanza kupunguza. Umri unapoenda unapunguza tu. Anasema usile nyama. Hapo ndo ugomvi. Kwa wale wenzangu, usinywe kapombe. Kunywa maji tu, hapo ndo ugomvi mkubwa zaidi. Hizo ni ishara kwamba dunia hii sio yako tena, usiendelee kula bata, muda umeisha. Shughulikia maisha ya kwenda mbinguni. Sinaelewana hapo? Anaona wameniloga. Hakuna aliyekuloga. Mungu anakupenda, anakupa ishara ndogo ndogo hizo. Uanze kushughulikia maisha ya wapi, kwenda wapi? Shughulika na roho yako sasa. Acha starehe, acha kunywa ulewe, acha kula uvimbiwe. Lakini huwezi kula, umekatazwa. Chai haina sukari, kunywa upate uchungu. Yesu pale msalabani aliteseka.
Justina, tujiulize sisi wenyewe tunaojiita Wakristo, tunaojiita wana wa Mungu, tumejiandaaje? Baada ya Justina ni nani atafuata? Je, niko tayari? Nimeunganika na Kristo ili anipokee kwenye makao yake ya milele alienda kuyaandaa, au mimi nitaenda wapi? Na ndugu zangu, tunaposali, tunapowaombea waliotangulia mbele ya haki, ni wakati wa wewe na mimi kujiuliza, kweli tu tayari? Je, ukiambiwa ni kesho uko tayari? Ukiambiwa ni baada ya lisali moja uko tayari? Jichunguze, angalia maisha yako, mienendo yako. Je, umeunganika na Mungu? Hicho ndio swala la msingi. Mbona kina mama hapo anaangania kutoa mwili wa mpendwa wetu huko ndani? Mama zetu ni wa watu. Na huyu Justina alikuwa watu. Maana nimeona kitenge cha watu hapo. Alishajua kwamba ili niweze kumtumikia mimi, ndio kauli mbiu inasemaje? Kwa upendo wa Kristo.
Tutumikie na kuwajibika.
Justina aliwajibika kuwajibika. Kwa upendo wa Kristo.
Tutumikie na kuwajibika.
Basi vitu kama hivyo, alijua kwamba mimi nataka kumtumikia Mungu, nataka kuwajibika kwa upendo wa Kristo. Nimtumikie Mwenyezi Mungu, niwajibike kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu anipe nafasi katika uzima wake wa milele. Na si wote tunaitwa tumtumikie Mwenyezi Mungu, kuwatumikia wanajumuiya wenzetu, kutumikia familia zetu, Kutumikia wajibu mbalimbali tuliopewa, walimu, madaktari, manesi. Mnapotumika kwa upendo, tukijaa upendo wa Kristo, kama Kristo alivyokubali kufa msalabani atukomboe sisi, na sisi tunao wajibu kama wafuasi wake tumtumikie huyo Kristo aliyekubali kuwajibika kwa ajili yetu tupate wokovu, na sisi tuwajibike kwa ajili ya wokovu wa roho zetu na roho za watu wengine. Naamini Justina aliwajibika kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya watu wenzake, kwa ajili ya kanisa lake na kwa ajili ya jumuiya yake. Na hivyo anastahili kupata maziko haya ya kanisa kwa sababu amemtumainia Mwenyezi Mungu na Kristo amekuwa ndio tumaini lake. Asingemtumainia Mwenyezi Mungu, tusingekuwa na umati wote huu hapa. Msingeona mapadi wote wamekuja hapa. Lakini kwa sababu kwa imani ya Justina, ndio maana ninyi wote mmekuja kusema huyu kweli alikuwa amejaa upendo wa Kristo. Alikuwa na maelewano mazuri na majirani. Alikuwa anaishi imani yake. Ni mama wa mfano. Ndio maana mmekuja kwa wingi huu. Angekuwa mama wa hovyo hovyo, msingekuja hivi. Angekuwa ni mama mlevi mlevi, basi msingekuja hivi. Uongo kweli? Tumekuja kwa sababu tunaamini kwamba huyu amekuwa mwaminifu kwa mafundisho ya Mungu, kwa imani yake. Na ndio maana tunakuja kumpa heshima ya maziko haya. Ndugu zangu wapendwa, tuendelee kusali, kumwomba Mungu, tujiombee sisi wenyewe. Tuiombee familia hii. Tumwombee baba na watoto na jamaa na ndugu wote walioguswa na msiba huu, wabaki katika imani hiyo. Wayaenzi yale mazuri aliyokuwa nayo Justina. Hayo mazuri akiyaenzi, Justina bado atakuwa anaishi kati yetu. Kama ataenzi yale matendo mazuri, yale aliyokuwa anaishi, Justina ataishi katika maisha yetu siku zote, na ipo siku moja tutakutana naye katika uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo tusimame tumtolee Mwenyezi Mungu maombi yetu.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.